Tunaweza kusema una experience sana sasa hivi, umekwisha kutana na watu wengi, umesoma, umefanya auditions, filamu unaijua vizuri sana, na bahati nzuri kama nilivyosema awali kwamba unaifahamu pia industry ya nyumbani kwenu, yani Tanzania, na umekuwa ukifuatilia kidogo kama wengine wanavyofanya, sio? Ukiangalia hawa waigizaji ambao wapo sasa hivi na ukiangalia na namna ambavyo Hollywood palivyo, uigizaji wao na vitu kama hivyo, ni waigizaji gani ambao unaweza ukawakumbuka ambao unadhani wakishepiwa kidogo tu ama hivyo hivyo walivyo, wanaweza wakipewa nafasi wanaweza wakafanya vizuri Hollywood? At least tujue, tuone kwa jicho la mtu mwingine kwamba tuna watu pia.
Kwa upande wa waigizaji, Tanzania tuna waigizaji wazuri sana. Watu wengi wakiongelea Bongo Movie labda movie mbovu au vipi, sio swala la uigizaji. Waigizaji Tanzania wako ni wazuri sana. Inakuwa ni mambo mengine ya production yanayofanya filamu iwe mbovu. Labda filamu imeharakishwa sana. Sasa mwigizaji sio mwana mazingaombwe, hawezi kufanya eti movie ambayo iko complicated ikafanywa kwa siku moja na ikawa nzuri, umeona? Lakini kwa upande wa waigizaji tuna waigizaji wengi wazuri sana. Labda wengine wanahitaji tu maelekezo kidogo, lakini ukiangalia hata katika Going Bongo, ukiangalia waigizaji ambao wako kwenye Going Bongo ambao kwa Tanzania na ukiangalia na ambao tumewatoa Marekani na nchi nyingine, tofauti sio kubwa sana za kitaalamu. Na hapa Tanzania tuna vile vile tuna mastaa ambao ukiacha tu uwezo wao wa kuigiza, vile vile wana ile nyota ya kupendwa na watu ambao ni kubwa. Yaani mtu akiongea, kuna watu wengine wakiongea unawasikiliza hata waongee nini, unajua wanakuwa kama kipaji fulani hivi. Kwa mfano tuna dada anaitwa Lulu Michael. Yaani unaona kabisa huyu mtu ana kipaji na I think alianza kuigiza akiwa ni mdogo sana. Kwa hiyo yule mfano wake ni sawa sawa na Lindsay Lohan kwa Marekani.
Sawa.
I think yeye ndo, yani it's like anakuwa na kama anavyoongea anachangamsha na watu wanamsikiliza. Sasa ukicombine ile kipaji kama kile au kipaji kama cha Wema Sepetu, like tayari ana kile kipaji cha kuwa charismatic wanaita, cha kupendwa na watu.
Yeah.
Unajua kama kipaji cha Obama akiongea tu watu wanamsikiliza. Kwa hiyo mtu kama Wema Sepetu ana kipaji kile. Ukicombine na uwezo wa kuigiza na akawekwa kwenye project ambayo inamfaa, kwa sababu kila mtu ana project yake ambayo inamfaa. Sio kila mtu anaweza kuact kama kitu fulani, sio kila mtu anaweza kuact kama mke wa mtu, au sio kila mtu anaweza kuact kama polisi. Yaani unaangalia hata kama Marekani, ukiangalia mtu kama Bruce Willis anawekwa katika filamu fulani fulani, Stallone anawekwa katika filamu fulani. Kwa hao wangewekewa category zake kwamba huyu angefaa sana katika filamu, angebase sana labda kwenye comedy na vitu fulani. Kwa hiyo yani ni vipaji ni vingi, yani ukiacha wawili, ukiangalia hata mtu ambaye hayuko kwenye movie, kama nikutana na Idris Sultan ambaye alishinda Big Brother, nikaongea naye nikamgundua kwamba yani ana kipaji fulani cha comedy ambacho angeweza labda angeendelezwa naye angeweza kuwa labda Kevin Hart au mtu mwingine, umeona.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna vipaji vingi. Going Bongo ndo tumefanya kazi na mtu kama Mzee Chilo. Ni mtu ambaye yani yuko katika frame fulani kama jamaa anaitwa Michael Caine ambaye yuko katika hizi movie za Batman, mtu mzima mzima, ni actor mzuri wa Uingereza ambaye jinsi anavyozidi kuwa mkuu, au akina Morgan Freeman. Unajua ile kwamba anavyozidi kuzeeka ndo anavyozidi kufanya project zaidi.
Nyingi, yeah, anahitajika zaidi.
Sasa mtu kama Mzee Chilo ukimwangalia jinsi anavyoongea, mvuto wake, na unaona kabisa yuko katika design zile. Kwa hiyo ni wengi sana.
Yeah.
McDonald Haule. Yani ni wengi, yani mfano ni mingi, Jacqueline Wolper.
Sawa sawa.
Yani wengi kuna, yani kwa uigizaji wa Tanzania tuseme tuko blessed.
Yeah.
Wako ni wengi. Sema ndio hizi vitu vingine hivi, watu ambao wako nyuma ya kamera, kwa sababu kinachofuatia ni kwamba kila mtu anataka kuwa mwigizaji, kila mtu anataka kuwa Wema Sepetu, kila mtu anataka kuwa Lulu Michael, kila mtu anataka kuwa Ray, lakini huwezi.
Yeah.
Sawa, watu wangeingia kwenye mambo mengine, watu wanakuwa hawaelewi kwamba kuna kazi nyingine ambazo ziko nyuma ya kamera zinalipa kuliko hata kazi za wasanii.
Oh.
Kazi kama ya director of photography mzuri kwa Marekani anaingiza hela yake steady kwenye dola 200,000 kwa movie moja. Umeona? Na ule anaweza kufanya movie tatu hata nne kwa mwaka. Sometimes mtu kama yule anaweza kaingiza hela nyingi kuliko hata msanii kwa wakati mdogo.
Oh.
Kwa hiyo ni swala tu la education kwamba kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya kamera ambavyo Mtu anaweza kafanya, sio kila mtu au sawa sawa na kuna nyimbo moja Bongo Flava, kuna kipindi kila mtu anataka kuwa msanii wa Bongo Flava. I think Afande Sele akasema sio lazima wote tuwe wasanii, wengine tungebaki mashabiki, unajua kitu kama hicho. Na nini kweli, kwa sababu hata sisi kipindi kile kila mtu anataka kuwa msanii wa Bongo Flava, wakati angeweza kuwa director wa video kama kina Nisha, kina Haskana, angeweza kuwa producer kama Majani, vitu kama hivyo, lakini watu hawafikiri, kila mtu anataka kuwa msanii wa Bongo Flava. Na I think hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kiliua Bongo Flava kwa muda, kwa sababu kwa kila mtu ni msanii. Sasa kazi kama filamu, kila mtu hawezi kuwa mwigizaji, mwingine itabidi ashike kamera, mwingine afanye lighting, mwingine afanye website ya mtu, mwingine afanye promotion. Hao watu watoka wapi kama watoto wenye vipaji wanataka kuwa wasanii? Kwa hiyo inakuwa kama inaelemea upande mmoja. Sasa na ukiwa sekondari kila mtu anachukua masomo ya physics. Kwa wote mna graduate mnajua physics. Haya, mnatafuta mhasibu mnakosa kwa sababu hamna mtu aliyesomea accounting, umeona. Kwa hiyo inabidi kuwa kuna balance ya na mtu mwingine uigizaji unaweza kawa hauwezi. Anapenda lakini wao wenyewe hujampenda. Anaweza kawa hana mvuto na watu, anaweza kawa hajui ku act vizuri, kwa sio kila mtu anajua ku act, sio kila mtu anajua kuimba, sio kila mtu anajua kupiga piano. Kwa hiyo inabidi mtu angalie, ajaribu kama anataka kuhusika na filamu, ajaribu vitu vingine vile vile katika filamu, ajaribu kushika kamera, ajaribu kufanya lighting. Anaweza akakuta hapa kuna kitu kimoja ambacho yeye anakipenda na kinampenda. Sababu ukifanya kazi ambayo wewe huipendi au ambayo haikupendi utapata shida sana.